Karibu Tuzo Online.
Ushindi dhidi ya Ihefu, haijalishi magoli mangapi, kikubwa ni pointi tatu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu tumewini, tumepata pointi tatu muhimu, kwamba ushindi mwembamba ni sehemu ya mchezo.
Kwa nini unasema ushindi mwembamba?
Tumeshinda goli moja, lakini mimi naamini kila mwana Simba au mshabiki aliamini akiona Simba inashinda zaidi ya goli tatu, goli mbili, goli nne, lakini ni Ihefu, ni timu ambayo nayo imesajili, ina mapro, ina wachezaji. Ukiangalia Ihefu 90% ya wachezaji wake ni mapro wa ligi kuu ambao washapita vilabu vingi sana. Kwa hiyo kwamba unapokutana na Simba kwamba usitegemee kuwa game rahisi, kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu game ilikuwa sio rahisi kama tulivyotarajia, lakini kikubwa kwamba tumepata pointi tatu, lakini kwamba kama target ni pointi tatu, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu, tunaangalia game inayofuata.
Unafikiri kitu gani ambacho kimefanya Simba isipate magoli mawili na kuendelea?
Ni mechi kwamba wale tunacheza nao ni wachezaji, ni timu ambayo pia nao ina wachezaji ambao sio wabaya. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba sio mapungufu, sio kumkosa mtu, ni kwamba tumecheza na timu ambayo usitegemee labda timu ambayo haipo katika labda timu tatu bora za juu au timu nne bora za juu, ukiona labda Simba ikishinda goli 5 au goli 6 au goli 7. Hapana, kwamba timu zote ambazo unaziona ziko kwenye ligi kila timu haitaki kushuka daraja na haitaki kuonekana kabisa kwamba kuwa ni kibonde, na ndio maana inapokutana na vilabu vyote huwa inakaza. Lakini kwamba tumekuja na plani za kuhitaji pointi tatu, nadhani ndio plani ambazo mwalimu kaingia nazo, kwamba tumeingia uwanjani tuweze kupata pointi tatu. Tumepata pointi tatu, kwamba ikitokea tumecheza na timu imekaa vibaya, tumeona Mtibwa tumempiga goli 5, alikaa vibaya akapiga goli 5. Mtibwa yuko juu zaidi ya Ihefu, Ihefu yuko chini sana, lakini Mtibwa mfumo wake alokuja nao amekutana na mfumo wa mwalimu wa Simba kala goli 5. Ihefu yuko chini, amejipanga vizuri, kafunga goli moja. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, lakini target ni pointi tatu. Tofauti ya magoli tutaangalia mwisho wa ligi.
Mechi ya pili sasa mnamkosa Clatous Chota Chama. Ulikuwa nadhani kuna umuhimu wote ambao angekuwepo hii leo, labda matokeo angekuwa tofauti na hapa.
Ndio maana kama juzi ulifuatilia katika interview ya kocha Juma Ramadhani Mgunda alizungumza kwamba hawalaumu bodi ya ligi, lakini kwamba kitendo cha kumpa taarifa siku mbili au siku moja kabla ya game yeye ilimtia wakati mgumu, kwamba alishaandaa wachezaji wake, alishaandaa silaha zake, kitu ambacho tangia tarehe 4 tayari hukumu au tuseme maamuzi alishafanyika, lakini hawakumpa taarifa kwa mapema. Sisi Chama kwetu ni mchezaji muhimu, na ninapomkosa nafasi yake inaonekana kwamba tumemkosa mtu muhimu. Lakini mimi napenda kusema kwamba wachezaji wote waliopo ndani ya Simba ni wachezaji wazuri, na ndio maana wamejituma, na ndio maana nikwambia kwamba swala la kukosa magoli mengi ni sehemu ya mchezo. Ndio maana Ihefu yuko chini kwenye msimamo, lakini tumemfunga goli moja. Mtibwa yuko juu kwenye msimamo, tumemfunga goli 5. Kwa yote kwa yote tunakuja pale pale kwamba ligi ni ngumu, na ndio maana wachezaji wetu wanapambana. Kwa hiyo swala la goli nyingi, umemfunga nani, umeshinda vipi, ni masuala ya game plan, kwamba kila timu inapokuja kucheza na Simba ina game plan yake, na mwalimu pia naye anajipanga kupata vipi ushindi, lakini target ni pointi tatu. Kwa hiyo haijalishi unapata kwa tofauti ya goli ngapi. Ndio maana leo unamuona Azam aliongoza goli 4, then game imeisha 4-3. Kwa hiyo mimi nipende kuambia kila wana Simba tusilaumiane kwa tofauti ya magoli, kwamba mwalimu wetu naye pia anahitaji kushinda goli 5-5, lakini tunaocheza nao pia nao ni binadamu ambao nao wana wachezaji 11. Tukizungumzia Ihefu ni timu ambayo ina 90% ya wachezaji wake ni mapro. Nikisema pro ni wachezaji ambao washapita vilabu vingi sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo ushindi wa goli moja sisi hautupi mawazo. Kikubwa ninachoshukuru kwamba tumepata pointi tatu muhimu ndio zilizotuleta uwanjani, na mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Yes.
Tukitazama kwenye ligi tunaona kwamba Ihefu nafasi alikuwa nayo na Simba tofauti.
Yeah.
Watu huenda labda walihisi labda Simba imefunga Ihefu goli nyingi sana.
Yeah. Yes.
Unahisi kutoka kushinda Simba kwa goli nyingi ni udhaifu wa Simba ama uimara wa Ihefu?
Na ndio maana nikasema hivi, tulicheza na Mtibwa ambaye kwenye msimamo wa ligi yuko juu, lakini Mtibwa alifungwa goli 5. Leo Ihefu tumecheza naye katika msimamo wa ligi yuko chini, tumemfunga goli moja. Hii ni ligi na haya ni mashindano na haya ni mapambano na hii ni vita. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa hakikisha kila game unapata pointi tatu muhimu. Swala la magoli, umeshinda mengi, umeshinda machache, inakuja katika game yoyote ile. Ndio maana nikakwambia kwamba kikubwa kilichotuleta kama sisi mashabiki ni kupambania kuona timu yetu inapata pointi tatu muhimu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Swala la goli ngapi tumeshinda, game iliyopita tulishinda ngapi, si nasema sio mambo ya kuangalia, kwamba unaweza kuona hata kesho na kesho kutwa anakuja Yanga na kula goli 6 hapa.
Okay, tumalize na ili hapa sasa. Tuelekee kwenye Kwenye hatua sasa huko ya ufungaji bora tunamuona Fiston Kalala Mayele naye ni kama amestaki.
Yes.
Moses Phiri naye pia ni mechi ya pili mfululizo kama amestaki.
Yes.
Unadhani changamoto shida iko wapi?
Mimi nadhani kila klabu ninayocheza nayo kwamba inaamini ukienda Simba mtu ambaye anaweza kutupia magoli mengi ni Moses Phiri. Kwa hiyo kila mwalimu anavyokuja kucheza na Simba kwamba anahakikisha kwamba tumkabe Phiri asishinde. Lakini kwamba Mgunda yeye anachoangalia kwamba timu yetu ipate ushindi. Kama amekuja kumkaba Phiri, mkabe Phiri, kama Phiri hatoshinda lakini Simba itashinda. Ndio hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Moses Phiri ni mchezaji ambaye bado ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ufungaji bora ndani ya NBC Premier League.
Okay, nataka tumalize na hili swala kizushi tu lakini bigi. Simba ni CAF Champions League, Young Africans CAF Confederation Cup.
Yeah. Yeah.
Ni kama mmewabeba hivi ndugu zenu, lakini kama walikuwa wanaonekana kusuasua hivi, wameingia sasa katika hatua ya makundi. Una lipi la kuzungumza juu ya upande wako?
Mimi napenda niseme vipi kwamba ukizungumzia CAF Champions League ambayo Simba tupo hatua makundi katika mashindano ya CAF, ukizungumzia klabu bingwa Afrika ndio mashindano ya kiume na wanaume kamili ambao wana nia ya kupambana wanakutana pale. Ukizungumzia kombe la shirikisho ni kombe la watu waliofeli au watu walioshindwa. So yetu tulishiriki mwaka jana kinyonge tu, yani kwamba ndo tushaingia tutafanyaje? Lakini mimi ukiniambia ukizungumzia kombe la shirikisho, nikiangalia kwamba hata lile kombe walioshiriki wale Simba Queens lina thamani kuliko ile kombe ambalo Yanga wameenda kufanya vurugu pale airport na kuwapokea wachezaji wao. Mimi naamini kabisa kwamba ukizungumzia kombe la shirikisho lina thamani kubwa kuliko hata kombe walioshiriki Simba Queens ambao wameshindwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kitu kimoja, wao kuingia kombe la shirikisho wasione kwamba labda wana kitu cha ajabu sana. Mimi leo naamini kila klabu ambayo ipo katika hatua ya makundi shirikisho inaombwa ipangwe na Yanga kwa sababu ndo timu ambayo wanaamini tunashinda home and away. Kwamba yani Yanga kushinda nyumbani kwake ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo kila mtu aliyeingia katika hatua ya shirikisho anaombwa apangwe na Yanga. Lakini mimi napenda niwaambie kitu kimoja, ukizungumzia kombe la wanaume kamili klabu bingwa Afrika ni kombe ambalo Simba ameingia hatua ya makundi.
Shukrani sana.
Na wataalamu waliopo Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola pamoja na wengine, ili physical fitness ya kila mchezaji mmoja mmoja iimarike na ijengeke, na hii kadhia ambayo inatukuta ya kupata majeraha mara kwa mara tuweze kuiepuka, kwa sababu kesho kutwa tu hapa tarehe 16 draw inakwenda kuchezwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kupangwa group stage, tunakutana na watu miamba majanti wacheza kwa hali hii tumecheza hapa, hii tutakwenda kutoa matokeo ambayo hatutarajia na yatumiza watu wengi. Kwa hiyo tunaiomba management ya Simba ijipange, ituletee physical fitness haraka, kocha wa fitness coach haraka, lakini pia kocha wa makipa anahitajika hapa, tuwe naye kocha mzuri aje. Lakini pia kwa engo nyingine waangalie tupate mkurugenzi wa ufundi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama tuna malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, tuna malengo makubwa ya kuchukua FA, tuna malengo makubwa ya kufika kimataifa mbali huko nusu finali. Lazima tujijenge kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji moja moja. Ukija kuangalia hata leo performance ya Augustine Okrah alikuwa sio ile. Augustine Okrah huwa na consistency ya hali ya juu sana. Leo kitu ukimwangalia kama vile amedota, anagusa moja, hata ile mikimbio ambao ile dribbling speed ambayo anaifanya haikuwepo. Ile anticipation ilikuwa leo imekosekana. Amecheza kwa nafasi yake. Kama vile tunasema wachezaji walikuwa wanacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu. Pamoja na formation ambayo nao nzuri ya hiyo 4-2-3-1 ambao kuanza viungo wawili katikati, lakini bado haijatulipa. Haya matokeo ya leo tumeyapata si kwa sababu performance tumeperform bora, hapana, ni kwa sababu tu ya uzoefu ya wachezaji walionao na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ambao wamezifanya, ndio maana matokeo haya tumeyapata. Kibinafsi sijaridhika na matokeo ingawa tumeshinda.
Bana, shukrani sana.
Asante.